Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni watu tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Konde Boy, tupo hapa na Harmonize. Harmonize bana, kuna video siku ya jana alikuwa ameingia live, alikuwa anajaribu kuongea mawili matatu kwa sababu tunafahamu Mwamba yupo single. Tunafahamu Mwamba yupo single anavyojitangaza, lakini pia baada ya siku mbili utamwona amepost tena picha ya mwanamke, yupo na mwanamke, anasema mara huyu ndo tatu yangu ya mwisho, mara huyu ndo kila kitu kwangu, lakini baada tena siku mbili utamwona anajitangaza yuko single. Kwa maana yake kifupi ni kwamba jamaa hajaweka official kwamba yuko na mpenzi au hana mpenzi, ila tunachojua sisi baada ya kuachana na Kajala hajawa na mpenzi tena mwingine ambaye tunamfahamu, kwa sababu walikuja kina Fedha Kesi wakapita, walikuja kina Sishikiki wakapita, akaja mdada ambaye alipostiwa siku ya juzi kati hapo pia ameshapita, hatuoni mwendelezo wake. Sasa siku ya jana Harmonize akabidi aelezee mawili matatu kwamba bana, mimi sio kwamba nipo single. Yes, akasema nipo single, lakini sio kwamba mimi nitaendelea kuwa single siku zote za maisha yangu, kwa sababu mimi bado kwanza ni mdogo, ndo kwanza na miaka 29 sasa hivi. Kwa maana yake bado ana safari ndefu sana kwenye mahusiano yake, hawezi akaamua kuwa single muda wote, hapana. Amekataa na yupo tayari kuwa na mpenzi muda wowote kuanzia sasa na siku zijazo hapo mbele. Tuangalie kwanza video ambayo Harmonize ameweza kupost kwenye page yake ya Instagram. Alikuwa live akijaribu kuzungumza, lakini pia tuje tuone pia watu wanasema nini kwenye comments baada ya Harmonize kuwa ameposti hiyo video akijaribu kuelezea mawili matatu juu ya yeye kuwa single.
Do you think I'm gonna be single forever? No, no, no. I'm not gonna be single forever, bro. Look, I'm young, I'm rich, I'm a little bit handsome. So why should I be single forever? Yeah, I can't. So no music depend on that. So beautiful ladies. Do you think I'm gonna be single forever? No, no, no. I'm not gonna be single forever, bro. Look, I'm young, I'm rich, I'm a little bit handsome. So why should I be single forever? Yeah, I can't. So no music depend on that. So beautiful ladies.
Kama utakuangalia Harmonize akasema kwamba Harmonize anasema kwamba siwezi kuwa single siku zote, mimi ni kijana mdogo na pia mimi ni handsome. Kwamba yeye ni kijana mdogo alafu bado ni handsome boy, kwa hiyo hawezi kuwa single muda wote, lazima atakuja kuwa na mpenzi wakati ukifika atakuwa na mpenzi wake. Wasema Harmonize anasema hawezi kuwa single milele kwa sababu yeye ni kijana mdogo, ana pesa na, lakini pia ni handsome. Wasema kwamba kuna wengi hapa wamemwattack na eti ni handsome, ila binadamu wanafaa kuelewa kila mtu yuko na uhandsome wake na kila mmoja yupo na urembo wake. Kuna mtu mahali hawezi kulala kwa sababu ya Harmonize. Mwanamke anamuona Harmonize ni handsome, lakini pia kuna mtu mwingine anamuona Harmonize hana uhandsome wowote. Jamani, kila mmoja huwa ana mtazamo wake, ila sura anayo, sura alionayo ni personal, lakini ana mtu ambaye anamuona ni handsome kwake. Okay. Wasema hapo kwenye handsome mwambie kuwa hao wanawake wanaomdanganya ili wapate pesa tu, ila hana uhandsome wowote. Yaani kwenye neno uhandsome Harmonize wamemdanganya, hana uhandsome wowote. Wanawake wanamdanganya ili waweze kupata pesa, lakini kusema ni handsome, hapana, mimi nakataa maisha yangu yote, hana uhandsome wowote huyu mwamba. Wasema kwamba uhandsome upi jamani? Wewe ni bad boy, hauna uhandsome boy hata kidogo. Hawa wanawake wanaokudanganya kwamba wewe ni handsome boy wanatafuta pesa kwako baba. Achana nao kabisa, hao sio watu wazuri, hawakupendi, wanataka pesa kutoka kwako. Wasema basi na mimi pia ni handsome. Kama Harmonize amejitangaza kwamba yeye ni handsome boy, basi na mimi pia najitangaza kuanzia leo ni handsome. Nasema ni handsome tena kuliko hata mtu yeyote hapa Tanzania. Wasema kwenye uhandsome hapo hapana. Labda kama yeye bado ni mdogo fresh, lakini sura ni kama vile kopo la kolie. Hayo mengine sawa, lakini sura kwa kweli wewe hauna sura tena ya kujiita wewe ni handsome, hauna hata kidogo. Wasema handsome inawezekana, handsome inawezekana haujui maana ya handsome. Hivi Harmonize kabisa na wewe unajiweka kwenye kundi la mahandsome Tanzania hii? Hapana, kwa kweli mimi nakataa. Kama mtanishambulia kwa kukataa Harmonize sio handsome, basi naombeni mnishambulie, lakini Harmonize nakataa sio handsome. Pesa unayo na umri unao mdogo, lakini kwenye handsome hapana.
Wasema but why hii picha hapo jamani? Wasema kwamba akisema yeye nani apinge? Yeye ndo kajiona ni handsome. So kwamba Harmonize, yeye kama kuna wanawake wanakudanganyaga wewe ni handsome boy, wanakutafuta pesa zako, wanataka watumie pesa zako, lakini wewe ukweli ni kwamba hauna uhandsome wowote wala hauna uzuri wowote. Wasema hata asingekuwa handsome ana hela jamani, mwacheni, pesa ipo. So kwamba mwenye vya kuchagua wanawake anayemtaka muda wote aende, amejitangaza ni handsome, lakini pesa anayo, lazima utakuwa ni handsome baba. Wasema jamani, tuandamane mahandsome. Huyu naye jamani kaingiaje kwenye chama chetu? Mbona ghafla sana? Anajitaje handsome jamani huyu? Wasema kwamba akasema I'm gonna be handsome. Jamani, yani anaenda kuwa handsome. Hajasema yeye ni handsome, amesema kwamba I'm gonna be handsome. Kwa hiyo watu wengi wanalalamika kwamba mshikaji kujiita ni handsome ni kama vile wale ambao ni mahandsome wanaona kama kwamba mwamba amezingua kwa sababu hawamuoni kuwa na sifa za kuwa handsome. Lakini mbona mwamba yuko vizuri tu jamani, au nye handsome mpaka aweje? Lakini pia unajua handsome boy siku hizi ni pesa. Kama una pesa wewe na uzuri wako hauna maana yoyote. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ana pesa afu kidogo kana kama muonekano fulani hivi kanakuja kanakataa, basi huyo ni handsome boy kama Konde Boy anavyojiita. Yuko vizuri pia. Wasema kwamba kwani wanawake ameshakosa wanaume wa kuita mahandsome? Mbona mnaanza kumbambikizia kesi ndugu yetu Konde Boy wakati kwenye handsome huo hayupo? Tafuteni basi wanaume wengine wa kuita majina hayo ya uhandsome. Kwamba wanawake ambao Harmonize ana date nao basi wanamdanganya kumuita yeye ni handsome boy. Lakini pia kikubwa ambacho nakiongelea hapa ni Konde Boy kusema kwamba hawezi kuwa single forever kwa sababu bado ni kijana mdogo sana, na pia ana muonekano, lakini pia anapambana kutafuta pesa, anapambana kwa ajili ya kutengeneza maisha yake mwenyewe. Kwa hiyo hakuna kitu chochote ambacho kinamzuia yeye kuwa kwenye mahusiano tena. Ni changamoto ambazo zinatokea kwenye mahusiano, au unakuwa na mpenzi unampenda, lakini mwisho wa siku mnakuja mnaachana. Kwa hiyo ni kawaida na ilishazoeleka hivyo. Kuna watu ambao wanabahatisha wanadumu na wapenzi wao muda wote, lakini pia kuna watu ambao hawadumu kwenye mapenzi, kwenye mahusiano yao. Ni muda mfupi tu unaona wameachana, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi sishangai wala sioni ajabu kwa Konde Boy kusema tena ataingia kwenye mahusiano muda si mrefu, ni swala la muda tu. Kwa hiyo tusubiri tumuone ataingia na nani kwenye mahusiano mapya ambayo muda si mrefu anaweza kaingia huyu mwamba Konde Boy, mwanajeshi Harmonize, mzee wa yao yao. Huyu anasema kwamba siwezi. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya komenti za watu wakimlalamikia Konde Boy. Sijui una maoni gani? Weka comment hapo chini sitapita nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Naitwa Kelly, ni mtu pekee ambaye nakuletea kila siku update zote ambazo sisi lazima tupite nazo wana 2GETHER Online. Tukutane baadaye endapo Jah akibless kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.